Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Billnas, tunaenda Nandy Festival. Itakuwaje kama Diamond akakuhitaji uje Wasafi Festival pia?
Ni biashara, ni biashara nitakapohitajika. Unajua, mfano mchungaji yoyote labda wa dhehebu fulani akiombwa kutoa huduma kwenye dhehebu jingine, maana yake mahubiri yake yanakubalika zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi tamasha lolote takalo nihitaji, tofauti na tamasha letu mama la Nandy Festival ambao slogan yake mwaka huu ni tupishe, maana yake nitaona kwamba ni msanii ambaye pia anahitajika, kwa sababu wasanii wako wengi. Kwangu mimi mtu yote anaoleta riziki kwanza na heshima, yaani simu yote kutoka kwa mtu yote ambayo ya kazi, despite ushikaji wangu labda na mtu yoyote, akinipigia akanikumbuka kwenye riziki, bwana Nenga, tuna tamasha letu natamani uwepo, nitaona ameheshimu na ameona kuna haja ya, kuna kitu kizuri nacho, kuna haja ya kupartner. Kwa hiyo I won't take it for granted, yani ni kitu nitakiheshimu. Kwa hiyo mimi popote, ndio kama ambavyo nimekupa mfano, mchungaji au shehe yoyote akiitwa kutoa mawaidha msikiti tofauti na msikiti ambao anahudumia kila siku, maana yake mawaidha yake yanakubalika zaidi. Yeah.
So the best.
Kule mimi sikuwa najua nitakutana na nani na nani, kwa hiyo tulikutana na uzuri watu wengi ambao tumekutana tunafahamiana na ni familia na ni marafiki. Lakini ilikuwa kwa ajili ya rafiki yetu, jamaa yetu mmoja ambaye ni mtu ambaye huwa ana support sana kazi zetu za mziki, ni mmoja kati ya wadau muhimu kwenye sekta ya sanaa, lakini ni watu ambao wako nyuma. Yeah.
Sawa. Zitto Kabwe vipi ushikaji wenu? Baada ya kuonekana Italy kuna watu walianza kusema huyu Billnas na Zitto Kabwe toka lini, imekuwaje?
Alafu inawezekana ndo mara ya kwanza labda nakutana naye in person Italy au kama tumewahi kukutana sikumbuki sana, lakini mimi namfahamu vizuri Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe kwa sababu ni moja kati ya wanasiasa ambao wakomavu sana, na tunaenda Kigoma sehemu yake, tunaomba ridhaa pia. Namfuatilia na namjua, lakini kukutana in person inawezekana Italy ilikuwa mara ya kwanza, lakini kwa sababu ni mtu ambaye namfuatilia, kwa hiyo nilikuwa na vitu vya kuzungumza naye na ni mtu ambaye ananifahamu. Ni pia ni mpenzi wa sanaa na alikuwa katika project ya Kigoma All Stars, na nadhani kati ya project ambazo zilifanikiwa sana na kuamsha ari na watu wa Kigoma kuwa proud, kwa sababu Kigoma kumetoa talent nyingi sana. Hata sisi tulivyokuwa tunatazamia Nandy Festival kwenda Kigoma, tumetazamia Kigoma kuna wapenzi wa mziki, lakini chimbuko la wasanii wengi na wadau wakubwa wa sanaa.
Yeah. Zungumzie swala la tuzo kidogo hapa kwa sababu ni swala ambalo linaleta ukakasi pia.
Yeah.
Darasa ni mshikaji wako na umeona namna ambavyo watu walikuwa wanapiga sana kelele kwamba kwa nini anakosekana kwenye kipengele cha msanii bora wa hip hop.
Yeah.
Imekuwaje? Wewe upo mle. Hii vipi?
Hapana, mimi pia si, mimi sipo.
Na wewe pia upo?
Mimi sipo.
Imekuwaje sasa Nenga?
Kwanza mimi nipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wizara husika na wadau wote, hata sponsors ambao mwaka huu wamewekeza katika tuzo. Tumekaa kipindi kirefu sana hakuna tuzo. Kwa hiyo mimi kila kinachofanyika nakipongeza kwa sababu tulikuwa hatuna tuzo. Kwa hiyo makosa yanayofanyika au makosa ambayo yanaonekana ni katika kuendelea kujifunza, ama tuzo zote duniani huwa zinalalamikiwa. Kuna makosa hapo ambayo yanaonekana wazi na mengine ni makosa ambayo kila mtu anaweza akaona kwa namna yake, lakini sitamani kuona hakuna tuzo. Natamani kuona tuzo zikiendelea na mimi naziunga mkono ili ziweze kuendelea, kwa sababu watu wanatenga muda wao, wana majukumu yao mengi kuandaa hizo cabinet, kuna gharama zinatumika kufanya hiyo. Kwa hiyo tusiwavunje moyo, tusifanye kama kuonekana kama hakuna kinachofanyika. Kinachofanyika kipo, na wapongeza wasanii wote ambao wameingia kwenye nominations, kwa sababu naamini pia ni wasanii wakali na wazuri na wamefanya kazi nzuri. Mimi pia kama mdau naweza kuwa na maoni yangu. Mfano hapo umezungumzia kuhusiana na Darasa. Darasa ni moja kati ya wasanii wa hip hop ambao wamefanya vizuri, sio mwaka jana tu, kwa miaka mingi amekuwa akifanya vizuri, lakini nahisi mwaka jana amefanya vizuri sana. Ukizungumzia wimbo kama Nobody ambao amefanya na BN wa Sauti Sol, alafu wimbo kama Mind Your Business ambao amefanya Mr. T-Touch, mimi naamini ni moja kati ya nyimbo kali za hip hop ambazo zimetoka mwaka jana. Hata ukiangalia in terms of numbers na ukiangalia namna ambavyo imepokelewa Mind Your Business, beat yake, kila kitu. Lakini pia Darasa alifanya I mean, I Don't Care.
Ni moja kati ya nyimbo kubwa sana mwaka jana. Yeah, sidhani kama kuna mtu haijui nyimbo ya Don't Care na imependwa na watu wengi, wadau wa muziki na kila kitu. Kwa hiyo mtu kama yule kwangu mimi ana deserve, kwa sababu unavyomuencourage mtu anaofanya vizuri, unawa encourage watu wengine kutamani kufanya vizuri. Na hata ukiangalia kwenye list mara nyingi ya chart za wasanii wa hip hop, kwenye huwezi kumkosa Darassa kwenye top 2, umeona, kama sio wa kwanza. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya vizuri na anapenda anachokifanya na naamini anastahili kwa namna moja au nyingine. Lakini pia walioingia kwenye category wanastahili kwa sababu wameingia. Siamini kama kuna mtu yoyote ambaye ameingia kwenye category ya stahili. Lakini pia mchakato wa tuzo upo katika, kuna namna kujiregister. Kwa hiyo ni wa insist wasanii wengi waone kuna haja ya kujisajili katika tuzo hizi ili kuzipa nguvu tuzo zetu. Naweza nikalalamika bwana fulani sijamuona, unaona? Kwa mfano hata Jux nilikuwa natamani kumuona katika wanamuziki bora wa kiume, pia amefanya vizuri mwaka jana, sijamuona. Sasa sijui kama alijiregister au hakujiregister ama management yake ilifanya hivyo au haikufanya. Kwa hivyo pia wasanii ni wito kwa wasanii wengi mahiri, hata kama unaona wewe hauna haja ya kujiregister, labda ni mkubwa sana, basi hata timu yako ifanye hilo kwa sababu ya kuwa inspire wengine, lakini pia kuzifanya hizi tuzo zetu ziwe na tunasema ile ziwe authenticated au yani watu waone kama ziko affiliated na wasanii, yani watu waone kama wasanii tunaziunga mkono. Yeah.
Ah, sawa. Billnas, collab yako na Diamond inatoka lini?
Ni ngumu kuizungumzia, lakini ni wimbo ambao uko tayari, so ni mipango tu, kwa sababu ni moja kati ya project zangu kubwa, na ambavyo unajua Diamond amekuwa busy sana right now, anafanya vizuri na Komasava na project nyingine ambazo zimefanikiwa nje kimataifa, collab yake na YG na vitu vingine. Kwa hiyo ni collab pia ambayo inategemea na ratiba za mwenzangu, lakini ngoma kali na nzuri na ilishakamilika, lakini pia ni project ambayo inahitaji uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe kuna wakati mwingine naona kama bado kuna nguvu inahitajika. Yeah.
Lakini wimbo umekamilika
Wimbo ulishakamilika toka mwaka jana.
toka mwaka jana.
Yeah.
Noma sana hiyo.
Yeah, namshukuru Mungu wimbo ulishakamilika.
Okay, Billnas, tumeona sasa hivi kuna series yako ya kutoa ngoma. Hivi karibuni tunatarajia pia collab yako wewe na Nandy na ni muda mrefu.
Yeah.
Apart from that, umesema pia tayari una collab na Diamond, lakini ushafanya kazi pia na Alikiba. Ina maana Billnas kwa mwaka huu ana plan ya kuachia EP ama album kwa hizo series zote. Na nani ni mwandishi wa mashairi kwa ngoma zako hizi zote?
Nianze na lipi? La series, umesema series ya project ambazo zimetoka, sio? Yeah, nashukuru Mungu mwaka huu tumetoa kazi nyingi nadhani kuliko miaka yangu yote, sijui. Inawezekana kwa sababu huwaga mimi natoa project moja kwa mwaka, zikizidi ni mbili. Kwa hiyo sasa hivi hatujamaliza mwaka lakini tayari nimetoa nyimbo tatu. Kwa hivyo plan ya EP na album ipo. Album yangu mimi iko tayari na album mbili kwa kuzikamilisha kwa nyimbo. Lakini sasa timing na target ndio huwa zinasuasua na watu ambao nashirikiana nao kufanya nao kazi. Kwa hiyo nilikuwa natamani mwaka huu usiishe kabla sijatoa album. Ila kwa ratiba ambavyo zimekaa sijajua, sababu tuna kama hivi Nandy Festival na vitu vingine vingi ambavyo vinahitaji pia muda, na kama hivyo na project pia na Nandy itatoka, ni wimbo mzuri na mkali. Lakini kizuri ni kupeleka kazi nzuri kwa wateja wetu ambao ni mashabiki na wapenzi wa muziki mzuri. Kwa hiyo itakapofika wakati sahihi tutatoa album, lakini album ziko tayari zaidi ya moja. Kingine umezungumzia nani mwandishi wa mashairi ya
Nani ni mwandishi wa mashairi kwenye ngoma zako zote hizi zinazotoka kipindi hiki?
ngoma zangu zote?
Sababu kama ni mwandishi mtu basi amekupatia vilivyo.
No, kwa mwaka huu nyimbo zangu zote ambazo zimetoka nimeandika mwenyewe. Huwa nimekuwa nikishirikiana na baadhi ya watu kwenye uandishi wa baadhi ya nyimbo zangu hata za kushirikishwa. Kuna watu ambao huwa nikiwa nao studio naamini zaidi. Umeona, watu ambao nashirikiana nao mara nyingi nikiwa studio ni G-Boy. G-Boy ni msanii mpya lakini ana talent kubwa sana. Nimeshirikiana naye kwenye session nyingi. Hata wimbo kama Puu alikuwepo G-Boy, lakini pia kuna mtu anaitwa Bando. Bando pia ni moja kati ya talent mpya na nzuri sana, huwa tunashirikiana nao. Alafu mtu mwingine ambaye huwa nakuwa naye studio ni Whozu, Jinako pamoja na Estukizi. Estukizi na Mr. T ni maproducer ambao hata kama nafanya project kwa producer mwingine yoyote huwa nawashirikisha. Yaani mfano kinamba namba kuna parts Estukizi ameshiriki kuziandaa hapa tufanye hivi, lakini project ambayo ilianzia kwa producer ambaye anaitwa Apuki. Unaona?
Na DJ Jozi. Kwa hiyo Stukizi akaja akaona tuweze kurekebisha kipi, tufanye kipi. Kwa hiyo nashirikiana na watu wengi. Mfano wimbo wangu na Mbosso number 1, kuna mashairi ambayo Diamond alitupa bana hapo, nadhani ni zile bridge ya nyimbo. Diamond alisema hii bridge ikaa hivi itakuwa hivyo. Kwa hiyo tukachukua tukafanya na watu wakapenda. Kwa hiyo mimi huwa nasikiliza, hata wewe ukija na mashairi mazuri naweza kuchukua nikafanya. Kwa hiyo nashirikiana na wasanii wengi ambao wako tayari kushirikiana na mimi na mimi nashirikiana.
Okay, speaking of tumeona bwana mshikaji wako Jux. Sasa hivi kapo yake yeye inaitwa JP. Cha kumwambia Jux kwenye hili penzi jipya, na ukizingatia jana ilikuwa ni birthday yake kama sio juzi, lakini apart from that nataka uniambie kwenye mahusiano yako wewe kabla ya kumuoa Nandy uliangalia kitu gani ukaona okay, huyu licha ya kwamba alikuwa sasa hivi anaenda kuwa tena, naweza nikawa mke, anaweza kuwa mke wangu? Vitu vitatu unavyoviangalia kwenye mahusiano ili Nandy alivyokuwa amekuwa mke wako sasa hivi.
Kuhusiana na Jux kwanza nampongeza sana Jux. Nimeona kitu kikubwa nafurahia, namuona mshikaji yuko na furaha sana. Nimependa pia muunganiko wao, kape yao, wanapendezana, lakini pia imeongeza kitu. Naona blogs za Nigeria na sehemu mbalimbali wanaripoti vizuri. Ni mafanikio pia kwa tasnia kwa namna moja ama nyingine, lakini ni njia nyingine ya kupeleka mziki wetu. Lakini hiyo ni business aspect. Lakini kuhusiana na mahusiano, mimi huwa nafurahi kuona washikaji zangu wana furaha. Kwa furaha ya Jux kwangu mimi pia ni furaha, kwa sababu najua kabisa atakuwa katika mood nzuri hata za kuandaa miziki, kufanya vitu vingine, lakini muunganiko na ushirikiano wetu pia wa vitu vingine vya kibiashara na vya kifamilia inakuwa rahisi mwenzangu anapokuwa yupo katika comfort zone ambayo kama vile amepata mwenzie ambaye wanaendana zaidi, na natamani kuona wanafika mbali. Mara zote nimekuwa nikimwambia Jux akaribie na aingie kwenye ndoa. Ndoa ina baraka nyingi sana. Kwa hiyo natamani Jux mmoja kati ya watu natamani kuwaona pia akiwa kwenye ndoa, na naamini mahusiano yake sasa hivi yataelekea huko kwa vitu ambavyo tumekuwa tukizungumza.
Okay, Nandy ana African Princess ambayo yuko Yami. Sasa hivi tumeona hivi karibuni Marioo ana Bad Nation, yuko msanii mwingine. Ipo siku pia Nenga atakuja akichana na Nenga Electronic, akaja na Nenga yake ambako atamuintroduce msanii ambaye atakuwa yuko chini yake, yani kama management yake, ama tubaki humu tu kwa Princess kwanza?
Mimi nimeshasajili kitu kinaitwa Mafioso Inc. Itakuja kuwa lebo ya wasanii, lakini niligundua kama ni mapema sana. Bado kuna vitu vingi sijafanya kwenye muziki, bado kuna vitu vingi natazamia kuvifanya na kuna nafasi natamani kuifanya kabla sijaanza kumwekezea mtu mwingine, kwa sababu unavochukua kipaji cha mtu mwingine na kuhamisha ndoto zake kwako, kuamini wewe utamvusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inapaswa uifanye kweli, kwa sababu hawa watu wana talent na wako mtaani. Naweza nikamshika mimi alafu nisipomtimizia au nisipomfikisha anapotakiwa kuwa, nitakuwa simtendei haki, kwa sababu labda angeshikwa na mtu mwingine kuna sehemu angefika. Kwa hiyo mimi natamani nikianza nifanye vizuri kama ambavyo naona lebo ya Nandy inafanya vizuri na msanii kama Yami anafanya vizuri sana. Hivyo ndo natamani hata mimi nikija kushika msanii aweze kufanya vizuri na afike mbali. Pia nimpongeze Marioo, ni kitu kikubwa anakifanya na ni kizuri, lakini nimeona Marioo wasanii wengi ambao amekuwa akiwa introduce kupitia Bad Nation wanafika mbali na wanafanya vizuri. Kwa hiyo nimwambie pia ni biashara ambayo inaendana naye, asiache kitu chochote ambacho unakifanya kinapata mapokezi mazuri, ni kitu cha kukitilia mkazo. Kwa hiyo atazame talent zingine ambazo ziko mtaani, awekeze huko, itakuwa kitu kizuri sana.
Comment gani ilikukata wakati mpo studio ndo mnachia ile video ya kwanza ya Kinamba Namba? Mimi nilikusoma comments, lakini kuna comments zilikuja nyingi, na hapo umesema kwamba S2Kizzy alichangia kwenye kuitengeneza Kinamba Namba. Comment gani unaikumbuka?
No, mimi sikumbuki comment yoyote.
Mimi nakukumbusha kuna comment ilikuja, mbona inafanana na Komasava hii ngoma?
Yeah. Of course, ile challenge ya kwanza ilikuwa inafanana Komasava, na kiuhalisia unajua wimbo ukiwa unaupenda, mfano inawezekana hiyo siku labda nilikuwa nasikiza Komasava siku nzima, umeelewa? Kwa sisi wasanii ukiwa unasikiliza kitu mara nyingi, Komasava ni wimbo ambao mimi naupenda. Yaani hata kabla hujaanza kubust hivyo, nilikuwa nausikia tu kwenye mapati pati yale, nasema hii nyimbo ni kali. Kwa hiyo melody yake ikanijia. Lakini Ile clip ya kwanza ambayo uliona na ina comment nyingi, ndio maana nakwambia sikumbuki comment yote kwa sababu sikujali kuhusu comment, kwa sababu mara ya kwanza aim haikuwa nyimbo. Nilifanya kama nitaka kuweka Snapchat sound. Ile nitaka nitengeneze tu Snapchat sound kwa sababu as an artist mimi ni entertainer. Kwa hiyo ku entertain sio kwenye kutoa tu nyimbo na kutoa tu video, kuna vitu vingi. Unaweza ukawa na sound zako ziko watu wanatumia, unaweza ukawa na challenge mbalimbali za TikTok na sehemu nyingine. So aim ilikuwa hivyo, nikamwambia Moko tu, yani nilikuwa naimba, nilianza kuimba. Nilivyoimba nikamwambia Moko, nikamwambia wife kwanza pale, tu record, nataka ni save kama sound ya Snapchat. Kwa hiyo nilivyoweka Snapchat, ile sound nikaona watu wengi wameanza kuitumia. Nikasema ngoja niweke na TikTok. TikTok ikapendwa sana, nikaweka na Instagram. Ndo then producers wanaanza kusema, hii kwa nini usifanye ikawa nyimbo? Ilikuwa Alhamisi I think, ile siku ambayo nipost. Then Jumamosi au Ijumaa kulikuwa na Zombie Night. Nilipoenda Zombie Night nikasema ile sound kwa sababu watu wameipenda, maybe ni try kuiperform. Watu wakapokea. As a mfanyabiashara yote, mpenzi yote wa burudani, unaona kama hiki kitu watu wamekipenda, kwa nini nisikifanyie kazi? Nikaifanya Zombie Night, imepokelewa. The next week nilikuwa Nachingwea, Masasi na Mtwara. Kote nimeenda watu wanaimba. Ni wapenzi wa mziki na ndo wateja wetu. Kitu wanachokipenda kwa nini usiwape? Kwa hiyo yeah, ilitokea hapo, lakini ile sound ya mwanzo ndio maana sikujali kuhusu comment kwa sababu aim yangu ilikuwa tu ni watu wafurahi, yani iwe kama sound. Yeah.
Sawa, Billnas, tunaenda Nandy Festival. Itakuwaje kama Diamond akakuhitaji uje Wasafi Festival pia?
Ni biashara, ni biashara nitakapohitajika. Unajua mfano mchungaji yoyote labda wa dhehebu fulani akiombwa kutoa huduma kwenye dhehebu jingine, maana yake mahubiri yake yanakubalika zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi tamasha lolote takalo nihitaji, tofauti na tamasha letu mama la Nandy Festival, ambao slogan yake mwaka huu ni tupishe, maana yake nitaona kwamba ni msanii ambaye pia anahitajika kwa sababu wasanii wako wengi. Kwangu mimi mtu yote anaoleta riziki kwanza na heshima. Yaani simu yote kutoka kwa mtu yote ambayo ya kazi, despite ushikaji wangu labda na mtu yoyote akinipigia akanikumbuka kwenye riziki, bwana Nenga tuna tamasha letu natamani uwepo, nitaona ameheshimu na ameona kuna haja ya, kuna kitu kizuri nacho, kuna haja ya kupartner. Kwa hiyo I won't take it for granted, yani ni kitu nitakiheshimu. Kwa hiyo mimi popote, ndio kama ambavyo nimekupa mfano, mchungaji au shehe yoyote akiitwa kutoa mawaidha msikiti tofauti na msikiti ambao anahudumia kila siku, maana yake mawaidha yake yanakubalika zaidi.